Leo Mei 18, 2023, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameipongeza benki ya CRDB pamoja na taasisi yake ya CRDB Bank Foundation kwa ubunifu iliyokuja nao kupitia programu ya IMBEJU, ambapo amesema ni wenye manufaa makubwa kwa taifa. Dr. Mpango amesema hayo wakati wa uzinduzi wa semina maalum ya elimu ya fedha na uwekezaji kwa wanahisa wa benki ya CRDB pamoja na umma iliyobeba kauli mbiu ya ushirika wa benki ya CRDB na serikali kuwezesha vijana na wanawake, iliyofanyika katika kituo cha kimataifa cha mikutano Arusha AICC.
Aidha, nawapongeza sana kwa kuandaa semina hii muhimu kwa wanahisa ili wajifunze masuala ya uwekezaji na hususan uwekezaji katika masoko ya mitaji kupitia hisa na pia uwekezaji kwa vijana na wanawake. Waheshimiwa viongozi, ndugu wanahisa na wageni waalikwa, Serikali ya awamu ya sita imeendelea kufanya maboresho ya mazingira ya biashara hapa nchini kupitia utekelezaji wa mpango wa maboresho ya mazingira ya biashara, wenyewe wanaita blueprint. Baadhi ya hatua zilizochukuliwa ni pamoja na serikali kupunguza urasimu na majukumu kinzani katika taasisi za umma na kupunguza baadhi ya kodi na tozo zisizo na tija. Aidha, hivi karibuni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesaini sheria mpya ya uwekezaji ya mwaka 2022 ambayo inatoa fursa sawa kwa wawekezaji wote. Na mrejesho unaotufikia kutoka kwa wadau ni kwamba sheria hiyo ni nzuri na ni wezeshi. Mafanikio mengine ni pamoja na kuongezeka kwa upatikanaji na utumiaji wa huduma jumuishi za fedha kulikochangiwa na kuongezeka kwa matumizi ya teknolojia ya kidijitali kufuatia uwekezaji katika miundombinu ya mawasiliano na nishati. Waheshimiwa viongozi na ndugu wanahisa na wageni waalikwa, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza benki ya CRDB kupitia kwa taasisi yenu ya CRDB Bank Foundation kwa ubunifu wenu wenye manufaa makubwa na tija kwa taifa kupitia programu ya IMBEJU ambayo ilizinduliwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge katika semina yenu ya uwekezaji. Nimefurahia msisitizo mlioweka kukuza biashara changa na kuwaalika vijana wenye biashara changa za kibunifu, yani startups, pamoja na wanawake katika semina hii. Napenda pia kuzipongeza startups ambazo nimezitembelea kabla ya kuingia hapa ukumbini. Kwa kweli nimeshuhudia ubunifu mkubwa sana wa vijana wetu. Sasa changamoto ambayo tunayo kama serikali, lakini pia na wabia wengine na sekta binafsi ikiwemo CRDB, ni kuhakikisha startups hizi haziishii njiani, bali zinafikia hatua ya kuwa biashara kubwa ambazo zitakuwa na manufaa makubwa kwa wabunifu wetu, lakini na taifa kwa ujumla kupitia ajira, mapato, kodi mbalimbali za biashara. Waheshimiwa viongozi, ndugu wanahisa, benki ya CRDB imekuwa ni mdau mkubwa wa maendeleo kwa pande zote mbili za Muungano. Ninawapongeza sana sana kwa kuongeza mawanda ya huduma zenu hadi nchi jirani ya Burundi, na hivi punde mnaelekea DRC baada ya kupata leseni. Hii ni hatua kubwa ya kujivunia. Hongereni sana na muendelee na hatua hizo katika nchi nyingine jirani.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Nsekela Alimweleza Makamu wa Rais kuwa dhamira ya benki hiyo ni kuifanya programu ya IMBEJU kuwa endelevu, ndio maana wanashirikiana na wadau mbalimbali ili kuwafikia vijana na wanawake wengi zaidi.
Huu mwezi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio mwezi ambao tumepata leseni ya kufungua benki yetu DRC Congo. Tumeisubiri kwa muda mrefu. Nachukua fursa hii kuwashukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ametusaidia sana katika hili. Lakini namshukuru sana Governor wa Central Bank ya Congo kwa kuweza kutupa leseni hii. Na leo hii umesikia tukiongea kwamba ameamsha wakurugenzi wa bodi ambao watasimamia katika upande wa bodi. Na nipongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mazingira mazuri ya biashara ambayo ameweka, ambaye ametufikisha hapa tulipo. Ukuaji huu wa faida umekuwa pia na manufaa makubwa kwa wanahisa. Mwaka 2019 tulilipa gawio la shilingi 8, na ulipokea gawio hilo na ulituhasa kwamba ni dogo. Kutokana na matokeo ya mwaka 2018, wakati mwaka 2022 tumelipa gawio kwa maana ya mwaka jana gawio la shilingi 36. Mwaka wa kwanza 8, tukaja 17, tukaja 22, tukaja 36. Yote ilikuwa ni kutekeleza maono na mawazo ulionipa siku nimekutembelea ofisini kwako. Lakini nichukue fursa hii kwamba mawazo haya yamekuwa yakisimamiwa vizuri na bodi ya wakurugenzi yetu ikiongozwa na Dr. Ali Lai.
Naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi benki ya CRDB Dr. Ali Lay amesema ikiwa benki ya kizalendo inayomilikiwa na Watanzania kwa zaidi ya asilimia 80 wanajivunia kuendelea kuwekeza katika ubunifu uliochangia kukua kwa thamani ya uwekezaji wa wanahisa wake ikiwemo serikali.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Benki ya CRDB imejiwekea utaratibu wa kuandaa semina maalum kwa ajili ya wanahisa wake kila mwaka ili kuandaa kwa mkutano mkuu na pia kuwapa taarifa mbalimbali juu ya masuala ya uchumi na kijamii. Semina hizi zimekuwa na faida kubwa sana kwa wanahisa wetu, kwani kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikiwapa mwanga juu ya masuala ya hisa zao, uuzaji, ununuzi, hali ya soko za hisa na mambo mengine mengi yenye kuongeza tija katika uwekezaji wao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Benki ya CRDB ni benki ya kizalendo inamilikiwa na Watanzania wenyewe kwa zaidi ya asilimia 80. Katika umiliki huo, serikali yetu inamiliki zaidi ya asilimia 21, huku nyingine zaidi ya asilimia 10 zikiwa chini ya taasisi zake za mifuko ya hifadhi ya jamii, huku Watanzania wa kawaida zaidi ya 29,000 wakimiliki zaidi ya asilimia 40.
Katika semina hiyo mada mbalimbali ziliwasilishwa ikiwamo faida za kuwekeza katika hisa. Lay aliwataka Watanzania kuchangamkia fursa za uwekezaji katika hisa hususan za benki ya CRDB ili nao wanufaike na gawio nono ambalo limekuwa likitolewa na benki hiyo kila mwaka. Endelea kufuatilia Global TV kwa vipindi vingine zaidi. Mimi ni Naila Shomari na mpiga picha ni Hilali Daudi HD.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa gredi ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo wa kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.